Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Kwa majina naitwa Ibrahim Muhammad Ngapaliji, ni imamu wa Masjid Islamia Kisarawe mjini. Na katika changamoto ya ujenzi wetu hapa, kama unavyoona hapa tumejenga mpaka hapa tulipofika, tumejenga kwa nguvu za waumini wenyewe, yani kwa michango yetu kupitia sadaka za waumini. Bado hatuna muhisani yoyote ambaye ametuwekea pesa mpaka tufika hapa tulipofika. Kwa hiyo hizi ni juhudi zetu ambazo hapa ndio tulipofika nazo, lakini ombi letu kwenu na kwa wale ambao wanaosikia na wanaotazama, tupate mtu ambaye atakayeweza kutusaidia na haswa kufunika katika ile eneo la juu ili tuweze kuswalia hapa, kwa sababu changamoto kwamba hapa huwezi kujenga kidogo kidogo, yani huwezi ukafunika hapa kidogo hapa kidogo, lazima upate pesa kwa pamoja ili uweze kufunika hapa. Na kwa makadirio ambayo hapa tulipewa na engineer ni tupate kiasi cha pesa shilingi milioni 75. Ilikuwa ni mwaka jana hiyo. Sasa mwaka tena umependuka na baadhi ya vifaa vimepanda bei, kwa hiyo inawezekana tena isiwe tena 75. Na kwa kiasi hicho sisi kwa waumini ambao tunaendelea kuwachangisha mpaka sasa tuna kiasi ambacho kisichopungua milioni 10 kwenye akaunti yetu ambayo tunayoenda nayo kwa kila siku ya kupitia michango ya sadaka za waumini. Kwa hiyo heshima alaikum kwa yule ambaye mwenye nafasi basi aone kwa sehemu gani anaweza kutusaidia katika ima kufunika kabisa au kutusaidia katika kile ambacho katika 75 kilichopungua inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza mimi nimefarijika sana. Kwanza tumshukuruni Allah, pia tumtakeni rehema Mtume Muhammad. Nilichofarijika sana ni kwa Sheikh wa wilaya jinsi anavyofanya jitihada kubwa za kutafuta watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kusaidiana mambo mbalimbali. Lakini mambo yako mengi kubwa katika msikiti wetu, lakini ndani ya msikiti, pembeni ya msikiti pia tuna mahitaji mengi. Hayo mlokuja kuyafanya kwa watu wenzetu wengine, bado maji, visima na vitu kadha wa kadha mnavyoona kwamba vinafaa kuweza kusaidiana na sisi tuko tayari katika hilo. Si tuseme kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufikia nyinyi. Kwanza tumefarijika kwa fahamu, lakini hawa mnaoona mbele yetu tumetoka katika kikao cha bodi, lakini pia tuna baraza la maulamaa ambao walikuwepo, wengine wamewahi kuondoka kina Sheikh Sama na wengine, lakini Sheikh wa wilaya kama yeye ndio muhimili mkuu ndani ya msikiti huu, ndio ndani ya bodi ya wadhamini ndio ameteuliwa miongoni mwa baraza la maulamaa, yeye ndio kiongozi mkuu wa baraza la maulamaa. Yani katika mambo ya sheria watatuongoza na kusaidia mambo mbalimbali. Hivi sasa hivi tumetoka muda mfupi, wao wamepitisha huyu imamu unayemsema sasa hivi imekuwa comeback, ndio kateuliwa sasa hivi na msaidizi wake ni huyo bwana alikuwepo hapo, bwana Rashid. Lakini mimi huyo hapo mbele yangu ni katibu mkuu, katibu wa bodi ya wadhamini, na hawa hapa, hawa wenzetu hawa ni wako, na mwingine huyo hapa ni mjumbe katika bodi ya wadhamini, na mwingine wameshaondoka. Lakini hawa waliokuwepo hapa nao wamelikuwa katika mchakato wa kuhakikisha msikiti unaenda mbele. Kubwa katika tulikuwa tunaliangalia katika jamii yetu, kuteua viongozi wengine baada ya kuchaguliwa sisi bodi ya wadhamini, ni kuteua viongozi ambao watasimamia hili swala. Na huyu bana hapo Ustaz Said Kipuka naye ndio alikuwa katika baraza la maulama. Hawa ndio wako moja kwa moja, sio kwamba wamekuja leo ndio basi wamemaliza kazi, hapana. Muda wote katika kusaidiana kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo yeye baada ya kuwakuta kwamba kuna watu wanakuja nyinyi, akasema lazima waje mje katika msikiti huu muone changamoto zilizokuwepo, ambapo mtasaidiana na sisi na sisi tutasaidiana na nyinyi. Kubwa mtutangazie, wacha katika taasisi yenu tu, bali kwa watu wengine pia waliokuwepo mtatutangaza, jamani, kule kuna fikra zinazoendelea kwa Waislamu wenzetu na wanapambana. Kwa hiyo nyinyi muwe kama ndio sehemu au sababu ya kufanya tukapata mafanikio. Na mnajua kabisa ili tupate pepo lazima tusimamie dini ya nani? Ya Mungu kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo Sheikh, basi tuwashukuru, lakini na nyinyi tuwashukuru kwa kufika hapa. Nyinyi mtaangalia mahitaji na kitu gani ambacho naweza kuchangia tukashirikiana na nyinyi kama hili na jingine, mtaangalia kitu gani ambacho mnaona kina nafasi kubwa katika kusaidia. Kwa hiyo sisi katika kusema hili tuwasikilize na nyinyi wenzetu, lakini hapa kwa niaba ya bodi mimi nimesema na imamu mkuu hapa amesema. Nadhani kwa kuokoa muda, mimi nafikiri Sheikh wa wilaya kaona bora aseme hili.
Mkurugenzi, moja kwa moja mkurugenzi, nadhani sasa nikukaribishe uweze kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'd. Kwanza kabisa wallahi nashukuru sana Mheshimiwa Shekhe wa wilaya Sheikh Ramadhani Saidi. Wallahi nimefarijika mno kwa hii fursa. Mimi sina mazungumzo mengi zaidi, niseme tu kwamba wallahi haya ambayo yamezungumzwa na wewe shekhe Lakini na mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, lakini na imamu tumeyapokea wa hii taasisi ya Al Ihsan Foundation ambayo iko pale Tabata Segerea, maeneo ya Bonyokwa Kisiwani. Kwa hivyo leo tulikuwa na ziara hii, niseme kwamba haya sheikh tumeyapokea, inshallah tutaenda nayo na tukifika tutayafanyia kazi. Lolote lile ambalo litakalokuwa limejiri basi moja kwa moja tutaliwasilisha kwa shekhe wa wilaya inshallah. Tuseme kwamba inshallah tunawashukuru sana na haya tumeyabeba. Tumeyabeba na ndio majukumu yetu haya. Haya ndio majukumu yetu ambayo tunayo na tunayoyafanya, na tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhana aweze kutuweka na kutupa fursa hii, na Allah katia taufiki zake tukaweza kufanikiwa mpaka hapa tulipofika. Alhamdulillah, ndio kama msafara huu tumetoka kugawa baadhi ya vifaa kwa Waislamu, na changamoto hizi ambazo zinazojitokeza katika masaili haya, Mwenyezi Mungu tunasema kwamba insha Allah Allah atufanyie pesi ili tuweze kuyapeleka kama vile ambavyo inavyotakiwa. Mimi siongee sana, niseme wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Jureej Mo Ruhaniyyaat OnlineTV. Katika ziara ya taasisi ya Al Ihsan Foundation tumetembelea pia katika msikiti huu, msikiti wa makao makuu ya Kisarawe. Naam, Al Ihsan nao wamepokea swala hili ili kwa pamoja waweze kulifanyia kazi swala hili na tuweze kusaidiana. Ndugu mtazamaji, wewe kama mdau, tunakuomba na ushirikiane Waislamu hawa kwa ujumla kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, inshallah tuweze kufanikiwa biidhnillahi taala. Assalamu alaikum warahmatullahi.